Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukufu wa Kiislam, karibuni katika kipindi chetu hichi cha ujumbe wa Ramadhan, na ujumbe wetu wa leo utakuwa juu ya swala zima kuzungumzia mambo yanayopunguza thamani ya funga. Tukufu wa Kiislam, ibada ya funga ni ibada tukufu sana, na ujira wake anaujua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana katika hadithi akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwamba sema kila amali ya mwanadamu, kwa hivyo ujira wake unatambulikana. Lakini akasema fa inna illa sawm, isipokuwa funga, fa innahu li, kwamba hii funga ni ibada yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa ana ajzi bihi, na yeye ndiye anayejua jinsi gani amlipe mja wake. Hivyo ujira wa funga ni mkubwa sana, tukufu wa Kiislamu, lakini tunatakiwa ili tuupate huu ujira uliokuwa mkubwa uliokamilika, basi tujichunge na baadhi ya mambo ambayo yatapelekea kupungua kwa ujira huu. Ni yapi mambo ambayo yatapunguza thamani ya funga? Wanazuoni alaihim rahmatullahi wanatueleza mambo mengi ambayo yatapunguza thamani ya funga. Miongoni mwa hayo ni kufanya mambo ya matamanio. Matamanio yoyote utakayofanya wewe au mambo ya matamanio yoyote, mathalan umekaa na ahli yako nyumbani, mkeo, ukaanza kumtizama kwa matamanio, ukamgusa kwa matamanio. Kwa hivyo mambo haya yatapelekea kupungua ule ujira wa funga yako. Ni halali katika mazingira ya kawaida mtu kukaa na ahli yake, mkeo, lakini unapokuwa katika ibada ya funga unatakiwa ujiweke mbali na mambo haya. Na miongoni mwa mambo yanayopunguza ujira wa funga au thamani ya funga ni kusema mambo au kusema uongo, kudanganya. Kwa hivyo kudanganya ni haramu, haifai kwa Muislamu kusema uongo, lakini utakapokuwa katika ibada ya funga basi unatakiwa ujiepushe zaidi, kwa sababu itapelekea kupungua ujira wa ile ibada yako unayoifanya ya funga. Na miongoni mwa hayo sema ni kucheza michezo ambayo inapoteza wakati, mathalan kucheza mabao, keram, draft na michezo mingine, karata. Haya ni mambo ambayo yatapelekea kupungua ujira wa funga yako, kwa sababu aliyefunga anatakiwa ajishughulishe na ibada, na utakapokuwa katika michezo kama ile, kwa hivyo wakati utakuwa unautumia katika mambo ambayo sio ibada. Na katika mambo ambayo yanapunguza ujira waliyefunga ni kuzungumza maneno machafu, ambayo maneno machafu katika vikundi vya michezo kama hiyo. Kwa hivyo inaweza mtu akatamka maneno yaliyokuwa machafu. Na kiujumla haya mambo ni mengi tukiyazungumza kwa undani, lakini inatosha tuchukue haya baadhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizokuja tofauti, miongoni mwa hizo ni sahihi, baadhi yake sio sahihi. Miongoni mwa hizo ni hadithi inayosema khamsun yufattirna saim, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Akatajwa alghiba, kusengenya, wa namima, kufitinisha, wal yaminu alfajir, na viapo vilivyokuwa sio vya ukweli, wa alkadhib, kusema uongo, wa walghiba, namima, alfajir, walyamin alfajir. Kwa hivyo hayo mambo matano, lakini wanazuoni wakasema sio kwa maana ya kwamba Wakasema kwamba hadithi hii kwamba haikusihi, sio sahihi, lakini tukijalia kwamba imesihi, ukasema yufatirna, kwa maana kwamba yanapunguza ujira wa hii baada ya funga. Hivyo kiujumla tutakuwa tuepushe na mambo haya wakati tunapokuwa katika funga na tukiwa nje ya funga, kwani mambo haya ni ya haramu, kusema uongo na kusengenya na kudanganyana. Kwa hivyo tujiepushe na Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika haya. Waffaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.